Na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya mamlaka ya usimamizi wa wanyamapori Tanzania TAWA, Meja Jenerali mstaafu Hamisi Semfuko amewataka watumishi wa mamlaka hiyo kutojihusisha na vitendo vya rushwa katika utekelezaji wa majukumu yao ya kila siku. Meja Jenerali mstaafu Semfuko ametoa wito huo mkoani Katavi wakati akifunga mafunzo ya uongozi kwa maafisa wa TAWA. Taarifa zaidi na Adolf Mbata.
Usimamizi wa wanyamapori Tanzania TAWA, mafunzo yaliyokuwa yakifanyika hapa mkoani Katavi. Mafunzo haya yamefungwa na mwenyekiti wa bodi ya TAWA Meja Jenerali mstaafu Hamisi Semfuko, ambaye amesema kuwa bodi hiyo inafuatilia kwa karibu mafunzo hayo na kuwataka wahitimu kuwa chachu ya mabadiliko katika utendaji kazi.
Anaenda kwa ajili ya ukaguzi.
Mabadiliko haya ambayo nataka muyafanye ni pamoja na kuondoa lile doa kubwa la kwamba baadhi yetu, wachache wetu, wanashiriki katika rushwa. Rushwa ndiyo inayosababisha kupoteza kwa rasilimali yetu hii.
Kwa upande wake, kaimu mkurugenzi wa TAWA Daktari James Wakibara amewataka watendaji wote wa mamlaka hiyo kuzingatia maadili wakati wa utekelezaji wa majukumu yao, huku mwakilishi wa mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya hifadhi za taifa TANAPA Izumbe Msindai akizungumzia vitendo vya rushwa.
Kia malengo yake, TAWA imejiwekea misingi imara, yani core values, ambazo kila mtumishi anapaswa kuzifahamu na kuitekeleza wakati wote. Misingi hiyo ni uadilifu, uwajibikaji, ubunifu, weledi na ushirikiano. Nashukuru kwamba katika mafunzo ya Mlele baadhi ya mambo haya yamegusiwa sana.
Mzingatie yale yote yaliyopo katika kiapo, hasa tuepuke swala la rushwa ambalo linasemekana liko miongoni mwetu.
Delis Kaparata ni mratibu wa mafunzo hayo kutoka TANAPA.
Kwa haya ya kufanya kazi kwa utaratibu wa jeshi yatawezesha kutatua na kupunguza changamoto zilizopo ambazo ni pamoja na ujangili, mfumo wa uongozi, nidhamu kwa watumishi, ujirani mwema na usimamizi endelevu wa rasilimali bioanuwai zilizopo ndani ya mapori.
Baadhi ya wahitimu wa mafunzo hayo yaliyohudumu kwa takriban mwezi mmoja na wakazungumzia namna walivyonufaika.
Imetusaidia sana kwa ukakamavu kwenda kulinda wanyamapori na kusimamia sheria zote za uhifadhi na kuhakikisha kwamba mafunzo tuliyoyapata tunatumia sawasawa.
Kuwa kama tuna practice mambo ya kijeshi, lakini hatukuwa ndani zaidi kuijua silaha, matumizi ya silaha, jinsi gani ya kupambana na majangili.
Utapita mbele ya mgeni rasmi na kutoa heshima.
Kutoka katika uwanja huu wa mafunzo eneo la Mlele, mimi ni Adolf Mbata wa TBC.